Nchi, ndio maana niko mbele yako. Huo wote ni upendo wa nani? Wa Mungu. Sema ni upendo wa Mungu kunipenda. Haleluya. Mhubiri yoyote duniani yupo kwa sababu ya upendo wa Mungu wa kukupenda. Haleluya. Sasa kama kuna watu walitaka wakutese, kama kuna watu walileta huzuni, aishivyo Yesu wangu, mateso yatarudi kwao na huzuni itarudi kwao. Unaenda kuwa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia unaenda kuwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Unakwenda kuwa na amani kwa jina la Yesu aliye hai. Unakwenda kung'ara katikati ya giza kwa jina la Yesu aliye hai. Unaenda kumiliki katikati ya watu ambao wanadhani hautamiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi na vigelegele kuliko jirani yako. Say amen. Sema jirani, unaelewa? Wala kuwahuzunisha. Sema huzuni umetoka wapi? Maadui zako wote unaenda kuwaweka chini ya nyayo zako. Sijasikia makofi. Maadui zako wote unaenda kuwaweka chini ya nyayo zako. Watesi wa nyumba yako unaenda kuwaweka chini ya nyayo zako. Watesi wa ndoto yako unaenda kuwaweka chini ya nyayo zako. Watesi wa biashara yako unaenda kuwaweka chini ya nyayo zako. Watesi wa mipango yako unaenda kuwaweka chini ya nyayo zako. Kama ni mtoto wa madhabahu, pokea nguvu mara saba iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Tikisa mikono yako juu, sema asante Yesu. Sema Yesu asante. Sema kila adui aje usiku aje mchana nitamshinda. Sema kila adui awe ndani ya ukoo nje ya ukoo ninaenda kumshinda. Sema kila adui akae angani, ardhini, kwenye anga la Mbeya, kwenye ardhi ya Mbeya, kwenye anga la Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, mimi nitamshinda. Nakwambia pokea mpenyo kwa jina la Yesu. Silaha ya kwanza, silaha nini? Ya kwanza. Silaha ya kwanza ni maombi ya damu ya Yesu. Ni maombi ya damu ya nini? Ya Yesu. Kwa nini hii ni silaha? Kwa sababu kuna watu wanashindana na wewe, wamemwaga damu za wanyama. Hivyo ni vizuri. Kuna mahali unafanyia biashara zimemwagika damu za wanyama. Wanyama vizuri. Kuna mahali umejenga, kuna watu wamemwaga damu za wanyama. Hivyo ni vizuri. Kuna mahali unalima, watu wamemwaga damu za nini? Za wanyama. Damu za wanyama zinanena mabaya kwa watu wasiomwamini shetani. Hivyo ni vizuri. Ndio maana unaweza ukafika mahali ulikuwa vizuri kiroho, ulikuwa vizuri kimwili, baada ya kufika mahali ukaanza kufanya biashara ukajenga, unashangaa mambo yako yanaharibika. Sio sawa? Maanake mahali pale ziko damu za wanyama zipo. Umechukua hatua ya kuingia kwenye maombi, kuomba damu ya Yesu kwenye biashara yako, kuomba damu ya Yesu mahali ambapo umejenga, zile damu za wanyama ambazo zimemwagika hata kabla mimi na wewe hatujaingia Mbeya, hatujazaliwa, ile damu ya Yesu ina kwenye ulimwengu wa roho inaanza kutiririka na kumwagika mahali pale. Maadamu damu ya Yesu umeanza kuitia mahali pale, tegemea mema na mema na mema na mema na mema na mema na mema yataongozana na wewe maisha yako yote. Na mimi leo naita damu ya Yesu juu ya wafanya biashara wote, naita damu ya Yesu juu ya nyumba yako, naita damu ya Yesu juu ya mipango yako, naita damu ya Yesu juu ya uzao wako, naita damu ya Yesu mahali popote unapoishi kwa jina la Yesu aliye hai. Kitabu cha Ufunuo 12:11. Zile damu za mababu, sema damu za mababu ambazo walizipeleka kwa waganga wa kienyeji, walizipeleka kwa matambiko. Ona vizuri, unapookoka, sema ninapookoka, ninapomwamini Yesu, zile damu zinageuka na kunena mabaya juu yako. Hivyo ni vizuri, unaelewa vizuri? Zinageuka na kunena mabaya juu ya familia yako, zinageuka na kunena mabaya juu ya mipango yako. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo unashangaa mko kwenye familia, zile damu za wanyama ambazo zimetolewa zinaendelea kunena mabaya.
Mbona tumeokoka, mbona tunaenda kanisani, lakini mambo hayaendi? Kwa sababu ziko damu za wanyama zinazonena mabaya. Leo tunaita damu ya Yesu inayonena mema juu ya maisha yako. Naita damu ya Yesu inayonena mema juu ya watoto wako. Naita damu ya Yesu inayonena mema juu ya familia yako. Nasema pokea damu ya Yesu Kristo ya hai. Nasema pokea damu ya Yesu Kristo. Malaika anabeba damu ya Yesu juu yako. Yuko wapi anapokea damu ya Yesu Kristo? Nao akamshinda kwa damu ya nani? Rising Together tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nasema uchawi wako utamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nasema damu ya Yesu pokea. Damu ya Yesu pokea. Damu ya Yesu pokea. Sema nitamshinda adui huyu kwa damu ya mwana kondoo. Bwana na tusema sema ni mshindi tayari. Sema ni mshindi tayari. Bwana na watu wewe ni mshindi tayari. Sema wewe ni mshindi tayari. Sema wewe ni mshindi tayari. Damu ya Yesu simama juu ya mipango yako. Damu ya Yesu simama juu ya familia yako. Pokea damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Sema aha. Nakwambia chochote ambacho, nisikilize, sema damu. Damu ni nguvu ya vizazi na vizazi, ni nguvu ya mwendelezo wa vizazi na vizazi. Ndio maana nasema hii damu ya kina fulani, semeni hii damu ya kina fulani. Ndio maana kuna koo zingine anasema kama huyu ni mtoto wetu, kama ni damu yetu, utatuletea mwenyewe. Hivyo ni nzuri, maana yake kwenye damu kuna nguvu ya mwendelezo wa vizazi. Wana nzuri, nasema chochote ambacho kilisimama katika mabaya, katika damu za wanyama, kivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema kivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Naona bado hujanielewa. Uzao wako na uingize ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nasema uzao wa mafanikio na uingize ndani ya damu ya Yesu. Watoto wako wa kike na kiume na uingize ndani ya damu ya Yesu. Nasema hayo mateso na yavunja na yaondoa na yakatakata na yasambaratisha. Kwa jina la Yesu. Nasema nasimamisha damu ya Yesu kwenye uzao wangu. Sema uzao wangu wa kike na kiume watatembea na damu ya Yesu. Sema wajukuu zangu wa kike na damu ya Yesu. Sema uzao wangu wa mafanikio na uweka ndani ya damu ya Yesu. Sema na uweka ndani ya damu ya Yesu. Piga makofi na vigelegele. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Mwambie jirani, rejea mawazo hapo madhabahuni. Sema naye tena. Maana yake yeye anapeperusha mawazo ya watu, huko hapo anakuanzia tu, anakupeleka Tunduma. Wale nzuri. Pointi ya pili, pointi ya ngapi? Ya pili. Kujitambua na kujijua kuwa wewe umechaguliwa. Haleluya. Kujitambua na kujijua kuwa wewe umechaguliwa kama komando wa vita vya familia yako. Haleluya. Kama komando wa vita vya watoto wako. Say amen. Naomba nisikilize vizuri sana. Kuna watu, naomba nisikilize. Umezaliwa kwenye familia ambayo imejaa mateso, si sawa? Adui ameingiza roho maskini, inapigana na hiyo familia miaka nenda. Umezaliwa kwenye ukoo ambaye adui ameingiza silaha yake inaitwa roho ya mauti. Wajua vizuri, mnakufa bila mpangilio. Wajua vizuri, tena vifo vya aibu. Semeni, ile familia au ile ukoo hauwezi ukashinda vita, hauwezi ukashinda vita kama huyu mtu mmoja aliyechaguliwa na Mungu hajajitambua. Wajua vizuri, unanielewa vizuri? Ili familia ile ishinde vita, ishinde vita, inamtaka mtu mmoja aliyejitambua na kujielewa kuwa mimi nimechaguliwa na Mungu, Mungu amenipaka mafuta kuvipiga vita hivi mpaka vifike mwisho. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Yako mateso mengine hayawezi kuja kuondoka kwa mtu kama yule aliyechaguliwa analala usingizi. Naomba nisikilize vizuri. Unaelewa vizuri? Sikiliza. Kwa nini unapokuwa kwenye ndoto na waona ndugu zako unawasaidia? Unaelewa vizuri? Mwingine anakuwa ni Kwenye ukoo wake, kwenye mji wa ukoo au kwenye mji wa familia, ameona amevaa mavazi ya unesi au mavazi ya jaji au mavazi ya kikomando. Aielewi manake nini. Tafsiri ya ile ndoto manake yeye amechaguliwa kwa ajili ya ukoo wake. Asiposimama ule ukoo utaendelea kuteseka. Na wale wote mliochaguliwa na Yesu, leo Yesu wangu awainue mkasimame kwenye ukoo. Umechaguliwa kwa ajili ya vita vya ukoo wako. Sehemu weka pembeni, mtafute mtu gani mwenye nguvu za Mungu akuambukize nguvu za Mungu ili ushinde vita vya kiroho, ili upate kutoboa na kufanikiwa. Vita ambavyo unapigana navyo vya ukoo hauvishindi kwa sababu ya dhehebu lako. Nimekaa miaka mingapi? Nimejenga marumaru, semeni, nimejenga gorofa. Unanielewa? Vita unavyopigana navyo wewe, nisikilize vizuri, utavishinda ukikutana na Baba mwenye nguvu ya Mungu. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii, anapata upako wa kinabii. Ampokee mwenye nguvu kwa kuwa ana nguvu, anapokea nguvu. Leo nasema yeyote yule ambaye amechaguliwa na Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako, inuka tena, pokea nguvu. Hivyo vitu vya kuweza, acha kutetemeka, unaweza. Ezekieli 22:30, Amosi 9:11. Nisikilize vizuri. Mwingine amechaguliwa kwa ajili ya familia yake. Semeni. Ndio maana ukichaguliwa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nini? Ya familia yako. Familia yako haiwezi kufanikiwa bila wewe. Maana yake wewe ni ufunguo wa familia yako. Ndio maana huko kwenye ndoa tuwe makini sana. Mke anaweza kawa ni komando wa familia. Mke anaweza kawa ni nesi wa familia. Siku ya kumpuza unashangaa mambo yako yote yanaharibika. Utaanza kusema fulani ameniroga. Usiwe mjinga wa kimwili, usiupoteze ufunguo wa nyumba yako. Onye mzuri, kwenye ulimwengu wa roho wewe unaweza ukachaguliwa. Onye mzuri, unashangaa katika familia yenu wote ni watu wa ajabu kweli kweli, ni watu wa dini kweli kweli. Kametokea ka kijana wake eleweki, katoto kadogo, mimi nimeokoka. Wako wanajua kwa wewe unanena nena kwa lugha, usitishwe na maneno yao. Umechaguliwa na Bwana kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye familia. Umechaguliwa na Bwana kwa ajili ya kuwafanya walio mateka wasiwe mateka tena. Na mimi wale wote waliochaguliwa leo nawainua kwa neema aliyonipa Yesu. Wanazuri, wao wametekwa, wale waliotekwa watafunguliwa. Kuna watu wametekwa na roho ya udhehebu, kuna watu wametekwa na roho za ajabu. Panamhitaji mtu mmoja ambaye ni komando. Hata akikunyamazisha usikubali kunyamaza. Hata akikunyamazisha usikubali kunyamaza. Ikifika saa ya ibada, acha vyote ndio ibadani wewe. Ikifika saa ya kufunga, funga cha chakula. Ikifika saa ya kukesha, njoo kanisani kukesha. Maanake wewe ni komando wa Bwana. Halo? Zako zinaelekezea tu nyumbani. Semeni, zinaelekezea tu ndugu zako. Wewe ni ufunguo, umechaguliwa. Umechaguliwa. Ndio maana kupiga vita,